Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Yustina Arcadius Rahi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali langu namba 50 ipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Yustina Rahi, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020-2021 serikali imekamilisha ukarabati wa mabwawa matatu likiwemo bwawa la Narakawo lililopo halmashauri ya wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Aidha, katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali itaendelea kutenga fedha za kuchimba mabwawa na visima virefu katika maeneo mbalimbali nchini, hususan maeneo yaliyoathirika na ukame ukiwemo mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhimiza mamlaka zote za serikali za mitaa nchini kutekeleza waraka wa Rais namba 1 wa mwaka 2002 unaozielekeza kutenga fedha kiasi kisichopungua asilimia 15 kwa mapato yatokanayo na mifugo ili zitumike kutekeleza shughuli za sekta ya mifugo ikiwemo uchimbaji na ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya mifugo. Aidha, uboreshaji wa miundombinu hiyo ya mifugo uwe shirikishi kwa kuwahusisha wafugaji.
Asante sana Mheshimiwa Yustina Rahi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru pia kwa majibu mazuri ya serikali na swali moja dogo la nyongeza. Vifo vingi vya mifugo hutokea kipindi cha kiangazi au ukame kutokana na upungufu mkubwa wa maji na malisho ya mifugo. Na hususan mwaka jana mwezi Septemba mpaka Januari mwaka huu vifo vingi vilitokea hasa katika wilaya ya Kiteto ambapo zaidi ya mifugo 1874 ilikufa na Simanjiro zaidi ya mifugo 62,500 ilikufa. Babati bonde la Magara mifugo ilikufa, lakini mifugo ilizidi kudhoofu katika wilaya ya Mbulu na Hanang. Je, serikali sasa haioni umuhimu wa kuwekeza miundombinu ya uhakika ikiwepo uchimbaji wa visima virefu, mabwawa na malambo katika maeneo haya ili kukabiliana na vifo vya mifugo, lakini vile vile kumnusuru mfugaji asibaki katika dimbwi la umaskini? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uvuvi na Mifugo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Yustina, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ninampa hongera Mheshimiwa mbunge Yustina kwa ufuatiliaji huu wa jambo hili zito lililowapata wafugaji. Lakini mbili, pia atakubaliana nami kwamba serikali ilitoa pole kwa wafugaji wote wa mkoa huu wa Manyara ambao ameutaja hapa, na katika jibu letu la msingi tumeeleza ya kwamba tutafanya mazingatio katika bajeti ya mwaka huu wa 2022 2023 ambapo tutachimba visima virefu na vile vile tutajenga mabwawa, na kwa msisitizo maeneo haya aliyoyataja yote tutaizingatia ili kusudi pasiendelee kuwepo kwa marejeo ya mambo yaliyotokea katika mwaka huu ambapo palikuwa na kiangazi kirefu.